Promover TV, a home of testimonies.
Asante Bwana Yesu. Hii ni jioni nyingine tena nzuri ambayo uwepo wako upo pamoja nasi. Naomba ukatuhudumie wewe upendavyo kwa jina la Yesu. Amen. Sasa mnanishinda kidogo, watu wengi naona wako huku. Alafu maiki yangu nikiangalia huku inakata. Kwa hiyo sasa mtaniona mgongo huku. Nyinyi mtaniona mgongo nakaa hivi. Kwa hiyo itakuwa vizuri sogea huku ili unione vizuri. Yaani imagine kama hili ni jukwaa na angalia huku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ni siku ambayo tunahitimisha mkutano wetu mzuri ambao Mungu ameuleta katika mji wetu mzuri wa Mwanga. Na sasa tunahitimisha kwa maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Nisikilize vizuri, usiwe na wasiwasi. Hii mvua haifiki hapa mpaka tumalize kuhubiri. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana sheria ya Roho wa uzima, ule uzima ulio katika Kristo Yesu, imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kama vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Bwana Yesu, libariki neno hili. Amen. Jamani, haleluya. Walionielewa, walionisikiliza, punga mkono juu namna hii. Ukiweza nisaidie kusema amina mpaka mbinguni wasikie. Haleluya. Maneno haya mazuri ya Mungu wetu aliye hai aliyanena Mtume Paulo akieleza juu ya kanisa, akasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale watu walio katika Kristo. Maana ile sheria ya Roho, Roho wa uzima iliyo katika Kristo imetuacha huru mbali na sheria zote, sheria za dhambi, sheria za mauti, sheria za magonjwa, sheria za laana, yale yasiyowezekana kwenye macho ya wanadamu kwa ajili ya Yesu Kristo sasa yanawezekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Unapookoka, Yesu akaingia ndani mwako. Yesu, sheria inayokuhukumu, sheria ya dhambi, sheria ya mauti, sheria ya mapepo, sheria ya majini haina fungu tena juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu yeye anapoingia ndani mwako, maandiko yake matakatifu yamesema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa ni kiumbe kipya, ya kale yote yanapita na tazama yanakuwa mapya. Iwe uchawi au kugusi, yawe majini hayakugusi, yawe mapepo hayakugusi, hata wenye nia mbaya haiwatakuweza, maana Kristo Yesu yu hai ndani yako, na ile sheria ya Roho itakuweka huru. Punga mkono juu namna hii, nisaidie kusema amen. Mshike mkono mwenzako kwa niaba yangu, mwambie rafiki yangu, umeokoka wewe. Waliookoka wako huru wewe. Waliookoka wana furaha wewe. Waliookoka hawarogeki. Roga urogavyo utarogeka mwenyewe. Chimba shimo utazikwa mwenyewe.
Maana Kristo yu hai ndani ya watu waliookoka. Nisaidie kusema amina mpaka mbingu zisikie nazo niseme amen. Haleluya! Nigonge nisigonge? Nigonge nisigonge? Siku moja nikaenda sehemu fulani kuhubiri, nikawa nimeungana na rafiki yangu mmoja. Yeye alikuwa mfanyabiashara. Yule jamaa mfanyabiashara, yeye alikuwa hajaokoka na mimi nilikuwa nimeokoka. Tukasafiri, tukafika mahali ni sehemu ya mbali kidogo, ni magari mawili, na unasafiri unafika jioni, unalala Dodoma, asubuhi unapanda tena unaondoka sehemu hiyo, ni vijijini. Tukiwa wote pale Dodoma, tukashauriana kwamba hapa tutafute hoteli iliyo karibu na stendi ili tulale, tuamke mapema, tusichelewe gari. Sawa sawa, tukaelewana. Tukawa tumepata hoteli ina bei kidogo, chumba kimoja 45,000. Tukasema sawa, hamna shida. Tukaingia kulala. Kumbe ile hoteli, mmiliki wa hoteli ametoa wazazi wake kafara, ameua ndugu zake ili apate hiyo mali. Nisikilize nikwambie, usione utajiri wa watu ukautamani. Kuna utajiri mwingine uko juu ya matatizo, uko juu ya mabaya. Sisi tukaingia mle, hatujui. Na mimi Roho Mtakatifu alinificha, hakuniambia. Nikakaa, tukaigiza chakula kikaja, tukala safi. Muda wa kulala, kila mtu chumbani kwake. Tumeenda kulala. Mimi majira ya saa 7 nikasikia kama kelele ya mtoto mchanga inalia. Mtoto mchanga analia. Ah, ah, ah. Nikajiuliza, huyu mama ambaye anakataa kunyonyesha mtoto usiku huu yuko wapi? Shida ni nini? Au ni chumba jirani? Cha ajabu, nikifungua mlango ili nitoke nje, ile sauti ya mtoto mchanga siisikii. Nikirudi ndani naisikia. Nikaangalia juu, hakuna. Kwa mbali nikaona pembe moja tudamu tunatoka kwenye singboard tunashuka. Sio ndoto, macho haya Dodoma hapo. Nilipoona ile nikajua hawa ni wazee wa Ngwasuma. Hapa tayari mtoto wa Mgalilaya amevamiwa. Nikasema mimi sirogeki, bendera chuma, mlingoti chuma, utachimba shimo utatumbukia mwenyewe. Walokole tulio ndani ya Yesu hatuhukumiwi. Hata kama tukitegewa, mitego inateguka, tunapita kwa ushindi, maana Kristo yu hai ndani yetu. Punga mkono namna hii, sema amen. Nikatamka tu maneno. Mimi sikuanza, oh Yesu, angalia, niweke ulinzi, wachawi hawa wataniua, sijui na nini. Kazi gani? Sisi tuliookoka, sisi tumepewa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, hata tukila cha kufisha hakiwezi kutuzuru. Hata kama tumepita katikati yao, watapigwa upofu, sisi tutapita. Hata kama wamepewa majina yetu, watayasoma, hawatatuona. Hata kama wameambiwa watuchinje, watanoa visu, hawatatuchinja. Maana kamanda wa nyota Yesu, yeye ni mlinzi wetu, yeye ni msaada wetu, yeye ni ngao yetu, yeye ni ngome yetu. Haleluya, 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 haleluya. Kama una Yesu unaweza ukasumbuka bure, lakini kama una Yesu najua utanielewa. Bwana asifiwe. Nikatoa tamko pale kwenye ile hoteli, nikasema kila kilichojificha hapa ninatamka kwa jina la Yesu. Kwanza zindiko la hii hoteli yote linaliua, uwe msukule unakufa, liwe jini linapigwa, Yawe wachawi wanakufa, iwe paka atakufa, awe mtoto mchanga atakufa. Maana Biblia imesema hapatakuwa na yeyote atakayeweza kusimama mbele yetu siku zote za maisha yetu, maana hatuhukumiwi na hukumu yoyote ya adhabu, kwa sababu Kristo Yesu yu hai ndani yetu. Nilivyotamka hivyo kidogo tu nikasikia ruti, kelele inalia. Sasa sio mtoto mchanga, ni mtu mzima analia. Ya, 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 anaongea Kilugha. Nikajua hii imeenda, hii imeenda kabisa. Unajua walokole hatulogeki eh? Jamani, Bwana asifiwe. Najua hata kama hii Mwanga kuna wachawi, kwa siku hizi 3 4 tumekaa humu, wametesti mitambo, show wameiona, show wameiona. Na nitakwambia pastor, nitarudi. Siku nikirudi nakaa siku 5. Waalikeni wachawi wote, wajikusanye vyama vyote. Wakisikia tu Katekela anarudi, wawaalike na wenzao wa vijiji jirani. Mtoto wa Mgalilaya sitishiki, alafu mtu mzima atishiwi nyau, itapigwa tu. Jamani, haleluya! Hakuna hukumu ya adhabu. Jamani, haleluya! Nisaidie kumwambia mwenzako hakuna hukumu ya adhabu. Mwambie tena kwa sauti, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Waliookoka wanalindwa na sheria ya Roho. Aliyeokoka inua mikono juu namna hii, chapia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Sheria ya Roho, sheria ya Roho imetuweka huru. Nakwambia jamaa yule alikuwa jamaa yangu hajaokoka. Imefika saa 9 nikamuona ananigongea mlango. Katekela, Katekela, pastor, pastor, saidie. Nikasema, ni nini wewe? Nafungua, mwamba yuko uchi, anatetemeka vibaya mno. Kumbe yule mtoto mchanga aliyelia kwangu, mimi nilisikia sauti, ila yeye alijiwa mzima mzima. Alimuona baba wa mwenye gesti amekuja, anadondosha damu mdomoni, amevaa kanzu ndefu, makucha marefu na manywele mengi. Anamlilia jamaa, anamwambia nisaidie, nisaidie, nisaidie. Sasa anayeomba msaada na anayeomba wote wakawa sawa. Jamaa yuko bafuni anaoga, akasahau hata sabuni kama bado ipo. Kwa hiyo wakati mimi nakemea huku, huyo jamaa huko ndani akafutika, mwamba akazimia. Anazinduka, ananijia mbio, fungua, nisaidie. Nikasema wewe mzee tulia, twende huko ndani tuone. Tunazunguka tunakuta bafu yote imejaa damu. Nikauliza hii ni nini? Akasema ni mzee amekuja, anasema ni baba wa mwenye gesi hii. Nikamwambia sasa wewe sikiliza, wewe unaonewa kwa sababu haujaokoka, lakini mimi hawawezi kunipata kwa sababu nimeokoka. Waliookoka wana kinga. Kinga inaitwa Roho Mtakatifu. Kinga ya waliookoka inaitwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie usiishi kiholela. Iko nafasi jioni ya leo, mpe Yesu maisha yako. Yeye ni Bwana na Mwokozi, atakulinda. Inafika saa 11, yule jamaa mwenye hoteli akaja na yeye kapaki gari, amechanganyikiwa, anagaragara chini, anakuja analia. Nikamuuliza ni nini? Anasema toka, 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 wewe umeua babangu, umeua babangu. Nikasema nimeua kivipi? Umeua, umeua, na hela zao wapi? Tukarudishiwa na hela yetu tuliolala hapo hotelini. Nikasema alhamdulillah, hii si ndio neema kubwa kubwa na ndogo ndogo. Nikasema tupeni, na mimi napendaga vya dezo mwanangu.
Nikatoka pale nasema wajinga ndio waliuao. Tukapanda gari 90,000 imepona. Tukaenda njiani, yule mwamba ananishukuru sana. Anasema Katekela, umenisababisha nimelala bure. Nikasema ila wewe umelala cha moto umekiona. Umelala na stress, ila mimi mtoto wa Mgalilaya Yesu nimelala salama katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Kwa nini walokole tunakuwa salama? Hakuna hukumu ya adhabu. Mwambie mwenzako hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu. Roho Mtakatifu anatusaidia. Unapenda niendelee? Jamani, haleluya. Ngoja nikushuhudie kwa ufupi vile nilivyookoka. Eti katika maisha yale wakati sijaokoka zamani, nilipanda cheo katika ofisi zile za kishetani. Nilikuwa ni mwabudu shetani daraja la tatu. Nilikuwa ni kiongozi wa vyama vya wachawi Afrika Mashariki na Kati. Nilikuwa huyu huyu mwanachama wa Freemason. Nilikuwa Dark Angel White Craft Secret Society. Na nilikuwa kiongozi wa mawakala Orphan Star, Dark Angel White Craft, Dark Angel White Craft. Nilikuwa natawala sana Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia nilikuwa ni mkufunzi. Nilikuwa ni mwalimu wa chuo cha kichawi. Nilikuwa nafundisha watu wanaojifunza uchawi, watoto kwa wakubwa. Kuna hawa wanafunzi wanaenda shuleni, wakati wa kusoma anaona maandishi yanabadilika badilika, kifua kinajaa, anapoteza fahamu, anazimia shule. Akirudishwa kwao ni mzima, akipelekwa shule anaumwa. Wakati mwingine anaota ndugu zake wanakufa, akifika kwao ni kweli mtu kafa. Wale huwa wanafundishwa uchawi. Ni chama kinaitwa Karashika, ni mashetani. Kwa hiyo mashuleni mara nyingi watoto wanawindwa sana, kwa sababu nyota ya watoto inaangaliwa kwenye elimu yao. Na huwa ni uchawi aina tatu tu inayotolewa chooni na kuwapaka watoto. Kuna ile unakuta wakati mwingine mtoto alikuwa na akili darasani, ikifika muda wa mitihani anaandika anafeli. Najiuliza, mbona huyu ana akili sana, inakuwaje anafeli? Sio bure, hiyo inaitwa karasika. Ndiyo kazi ambazo tulikuwa tunazifanya. Umeme, unajua kila nikishuhudia umeme unakata. Jana tena ulikata eti. Jamani, niendelee nisiendelee? Washa jenereta mwanangu, washa jenereta. Mtu mzima atishiwi nyau. Umeme uje usije, tutaendelea. Na mvua imetutii, imenyamaza. Sasa najua limewaka. Nani kama Yesu? Pigia Yesu vigelegele. Pastor, ukinialika masika, mimi siogopi mvua. Nina Yesu anayeizuia. Na hapa hainyeshi, itanyesha saa moja, na ikizingua tunaifukuza wiki nzima. Ara! Lakini hapana, tunairuhusu saa moja ili kesho inyeshe, uende ukalime, wasiibe mahindi yako. Jamani, haleluya! Ehe, nasubiri mitambo niendelee. Mvua imesha stop hapo. Washa jenereta mzee. Mvua imesimama kwa jina la Yesu, na muda unaruhusu. Yesu yuko kazini hapa jamani, haleluya! Uchawi hauna mamlaka juu ya Yesu, wala mapepo wala majini. Kila goti lazima linyamaze, kila ulimi lazima ukiri Kristo ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana. Vipi jamaa? Nasubiri moto huo.
Aliubeba msalaba kuelekea, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Ehe.
Aliubeba msalaba kuelekea, aliubeba msalaba kuelekea, alizibeba dhambi zetu kuelekea, aliubeba msalaba kuelekea, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha. Alibeba mateso yako kuelekea Goligotha. Aliubeba msalaba kuelekea,
Holy Ghost, Holy Ghost.
Aliubeba msalaba kuelekea, aliubeba msalaba kuelekea Goligotha. Jamani tuimbe. Aliubeba msalaba kuelekea Goligotha.
Amen. Makofi kwa Bwana. Haleluya. Sasa wachawi hawa, wachawi wanaozima umeme ni wachanga hawa, ni chekechea. Usidili na vyombo, dili na katekela. Tumeni kwangu hizo kombola uone. Wekeni mafuta, hiyo ni mafuta hiyo. Jamani, haleluya. Acha niendelee sasa nilipoishia. Sasa chanzo cha kuokoka kwangu, nilitumwa niende kule Kenya, Mombasa, kwa ajili ya kufundisha wanafunzi mmoja wa uchawi. Alikuwa ni mtoto wa gwiji na chifu wa kabila hilo la kichawi. Nikawa nimeenda. Nilipofika pale nikafanya masharti. Badala ya kumfundisha, nikakuta mahali anaishi yule mtoto ni karibu na kanisa. Lile kanisa lilikuwa lina nguvu nyingi za Mungu, na hatuwezi kuroga wala kufanya kitu chochote mpaka ile nguvu ya Mungu kanisani tuisambaratishe iishe. Pakibaki upagani ndipo tutaweza kufundisha. Na kweli nikafanikiwa kuingia ndani ya nyumba yao, nikaichora shuka yake, nikaandika kwa kutumia damu kwa lugha ya Kiarabu, Allahu Akbar. Kesho yake nikavaa sura ya rafiki yake, nikamwendea, nikamuuliza, vipi, umeonaje? Yeye akaniambia, nimeona maajabu, shuka yangu imeandikwa kwa kutumia damu. Nilipoona maandishi nikakumbuka mimi ndo nimeandika. Nikamwambia, ukitaka upone nenda kwenye ile kanisa ile inanena kwa lugha ile ukasali mle, ndiyo utapona. Lengo langu mimi ilikuwa aende mle kanisani, akiingia kanisani tutume mawakala wetu wa kishetani waende wakaharibu ile kanisa, isambaratike yote, alafu tumfundishe uchawi wa kilingeni. Lakini uweza wa Yesu ni wa ajabu. Alipofika kwenye ile kanisa, alikuta kanisa ina nguvu nyingi za Roho Mtakatifu. Moto wa Mungu ukawaka. Badala yule jamaa tumkamate, yule kijana akaokoka. Alivyookoka, yale mapepo tuliyoyatupa kwake yakarudi kwetu yameungua, yakaanza kuwasha moto hicho kilinge chetu. Ikabidi enzi ya kishetani ikanituma niende nikaangalie kilinge kinaungua. Nilipofika pale kilingeni, nikaambiwa hakuna alternative yoyote, Badala yake nifanye juu chini, yule kijana auawe haraka. Tukawa tumeondoka sasa timu ya wachawi mpaka ndani ya nyumba ya yule kijana. Lengo letu sio tena kumfundisha uchawi, lengo letu sasa ni kumuangamiza. Na kweli tulipofika pale tulifanikiwa kuingia. Mara nyingi milango ya wachawi kuingia kwenye nyumba huwa hawatumii milango kama hii. Hapana, milango ya wachawi huwa ni pembe ya nyumba. Yaani anafika kwenye pembe anasimama, akifanya hivi, akipiga hivi, pembe inafunguka, anaingia. Na anapoingia mchawi anaingia hivi. Tukaingia humo. Tulipofika humo ndani, tukamwangalia huyo kijana amelala. Sasa mtu ambaye sio mchawi, wachawi huwa wanasoma nguvu zake, wanamkuta ni mweupe, sio mzito, yaani ni mtoto mchanga. Nikawa mimi lengo langu ni muamshe kinafsi, kivuli ibaki imelala, ili tukishamwamsha tumpige tena kombola, akilala tuondoke naye mzima, tukamchinje ili tumle nyama. Sasa kumbe sikujua, nilivyomwambia wakati ule aende kwenye ile kanisa, alienda akaokoka. Jamani, haleluya! Ukiokoka, Yesu ni mlinzi wako. Yesu anakulinda, mabaya hayatakupata wewe, uchawi hawatakunasa wewe kwa namna yoyote. Jamani, amina. Nikawa nimechukua fimbo, nilikuwa na fimbo ya chifu, nikamsogelea yule kijana, nikamkamatisha mikono. Nilivyoweka ile fimbo mkononi, ile naipandisha juu, ile ainuke twende naye, badala ainuke. Hapo ndipo nilijua kumbe walokole wana ulinzi wa ajabu. Hawarogeki walokole, maana wanalindwa na malaika. Yule kijana alifanikiwa, akasema neno moja, katika jina la Yesu, shindwa shetani. Ile neno shindwa shetani kwetu ilikuwa kama shoti ya umeme. Pa, tukapigwa shoti wote, tunainuka hivi, tukashangaa, kumbe amelala peke yake, si tunajua kumbe hayuko peke yake, kuna majitu yamelala na yeye manne, bonge la mtu, wanaume wanne wakubwa, wakasimama, wamevaa kanzu nyeupe, wana misipi nyekundu, wana mikono imeshika mapanga inayotema cheche za moto, na macho yao ni moto. Pale pale hatukuweza kumloga yule, ikabidi tuseme toba, astaghfirullah wala ina salam tafibali kafiruna a'udhu billahi minash shaitani rajim. Tukarudi nyuma, hapo harogeki tena. Tunaangalia pembe ya kwanza, jamaa ameshasimama pale. Pembe ya pili ameshasimama, pembe ya tatu ameshasimama, pembe ya nne ameshasimama. Tunafanyaje sasa? Ule moto wa yale mapanga ukaanza kutuunguza. Ndugu yangu, tuliwashwa hiyo siku. Yaani hakuna tena kuroga, ni kujikuna, ni hivi tu, ni kulia. Kila mtu analia lugha yake, kila mtu, hakuna mswalia mtume. Kwa kuwa mimi nilikuwa na nguvu, ikabidi nitengeneze kombola dogo haraka, inaitwa Monster Spirit. Nikamtupia yule kijana, akaamka. Lengo langu ni aseme kwa jina la Yesu, toka shetani. Ili akisema toka, tutoke. Asiposema toka, tunafia hapo. Jamani, haleluya! Walokole oye! Tembea kifua mbele ukiwa na Yesu. Waliookoka hawarogeki, waliookoka wanatisha kwenye ulimwengu wa roho. Kinga yao ni Yesu Kristo. Tulifanikiwa wakati huo. Huyo kijana akasema kwa jina la Yesu, toka shetani. Yeah! Tukatoka mbio. Tulipofika kule kwenye kiringe chetu sasa, chama cha wachawi, tukaletewa sheria, mahakama ya kichawi. Ukiambiwa uue lazima uue, ukishindwa kuua lazima ufe wewe.
Kwa hiyo tukapewa onyo la mwisho, twende tumuue yule kijana. Tukaenda kikosi, magwiji, viongozi wakubwa wa kichawi 6. Tukaenda mpaka kwenye ile nyumba. Tulipofika kwanza kwenye nyumba, maajabu, nyumba ya mlokole kumbe inawaka moto kwenye ulimwengu wa roho, ina ulinzi wa moto, yaani wachawi hawafiki maana panawaka. Sasa tulipoangalia ikabidi tusome nguvu yake ya imani na mamlaka yake ya imani. Kwa kuwa alikuwa bado mchanga kiroho, tukamzimisha kiimani, tukafungua mlango, tukaingia. Tulipoingia alikuwa amefundishwa kuomba na sasa anajua kuomba. Akasema, kwa jina la Yesu ushindwe shetani. Mungu wangu, kilichotokea, tulikuwa wachawi 6, 4 pale pale wakafa, tukapona wawili. Tulivyorudi kule Kilingeni, ikaonekana tumesababisha hasara kubwa sana kwenye chama cha wachawi. Tutoke kule Kenya Mombasa, turudi Tanzania, milima ya Isinde, tutoe kafara nzito itakayosafisha chama. Tukakaa tukaanza kujadili nani afe, tutengeneze makombora gani yatakayoua watu. Wakati tunataja nani afe, mmoja wetu akajichanganya akamtaja mchungaji. Na ukimtaja mchungaji afe, yani kuzimu ukiambiwa uwa mchungaji, yani hiyo ni kama hukumu ya kunyongwa. Yani ukiambiwa kaue, kapambane na mchungaji umuue, hiyo kesi ni kama umehukumiwa kwenda kunyongwa. Maana mchungaji harogeki. Hata kama iko kwenye gari, wachawi wamepanga kutengeneza ajali, kama yumo mtu aliyeokoka akikemea hiyo roho ya ajali, atawaokoa na watu wengine wote. Hakutokei ajali yoyote, maana Kristo Yesu ni kinga ya watu wote. Zamani, Bwana asifiwe. Alivyotajwa yule mchungaji, tulishangaa. Tulikuwa wachawi kama 240 hivi. Pale pale moto ukatokea na radi na unguruma inashuka. Ndani ya ule moto ilisikika sauti ikamtaja mchungaji na watu wengine wachache tuliowataja, kusema fulani na fulani na fulani na fulani na mchungaji fulani wakifa, ninyi nyote, ninyi nyote Bwana awakemee. Yaani waliposema Bwana awakemee, ule moto ulilipuka kama bomu. Katika wachawi 240 tuliopona ni 70, wengine wote walikufa. Jamani, Yesu anatisha. Walokole, Yesu anatisha. Kuna mwingine mnaomba hamjui mnachokiomba kikoje. Ndio maana jana niliwaambia ule wimbo muuache, ule unaosema Yesu nitambeba mgongoni. Huwezi kumbeba Yesu, huwezi beba Yesu, anatisha. Ni kamanda manyota lile jamaa. Sisi tunamuona ni mwema kwa sababu ni Mungu wetu, ila ukisimama kinyume chake wewe ni hatari, ni hatari. Bwana asifiwe. Moto wa Yesu unatisha, unazidi huo moto wa wedding huo unaochomelea mageti, unazidi huo moto unaopika ugali, unazidi moto wa gesi. Maana ule moto yani kile kitu kilisema tu kwa jina la Yesu, kile kimoto kikapasuka pale sekunde. Tukabaki wachawi 70, na sisi 70 tulishangaa ardhi imepasuka, tuko kuzimu. Tunajiuliza tumefikaje fikaje? Hatujui. Kila mtu anauliza mwenzake, hajui. Ikabidi tuchukue nini? Rada. Tukasoma kodi namba, tukaangalia nyota ya yule pasta, tukamsoma kwenye rada, tukajua yeye yamkini ndiye ameomba hadi tumekufa. Sasa dawa ni moja, turudi duniani mpaka kwenye kanisa lake ili tukadiri na yeye mpaka afe.
Tukarudi kweli duniani, tukasafiri mpaka kanisani. Ilikuwa siku ya Jumapili, wakawa kwenye ibada ya sifa, na sisi tukavaa umbo la binadamu, tukaingia kanisani wakiwa wanapiga pambio, katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Na sisi tukajipenyeza. Sasa sisi tulikuwa na mitindo yetu ya kucheza, sio hiyo step ya kanisani ya kurukaruka hivi. Sisi tulikuwa master striker, tukianzisha kanisa yote, ukicheza hivyo wanakufagilia wewe, wanakupigia makofi kwamba master striker, master shaker. Lakini ile mitindo ilikuwa ya kuzimu ili kuizima nguvu ya Mungu kanisani. Wakati tunaileta ile mitindo, ile kanisa ya yule pastor ilikuwa na nguvu za Mungu nyingi. Hawakutushangaa chochote, waliendelea kuimba, waliendelea kusifu. Kilichotokea, ikabidi mimi sasa niwaambie wenzetu, alefumake. Nilivyoongea ile neno, maana yake ni kwamba tujitoe mfumaki, muda ndo huu, kilinge kinataka damu, tunapochelewa itatukuta chafu. Ndio alemfumake olemagavye kwenye gela. Ni lugha ya kuzimu hiyo ambayo wanaitumia wenda wazimu. Ndio maana jana pale kanisani kuna mama mmoja mizimu ikataka kuongea, nikaelewa imesemaje, ukaicharaza ikatoka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tulivyoongea ile maneno, nikaangalia wenzangu, kumbe watakatifu wanavyosifu, anga la kanisani linaanza kuwaka moto taratibu. Tayari nguvu ya Mungu ni sumu kwa wachawi, wanateseka. Tukaanza kuona mateso, ikabidi mimi nianze kuvuta sura yangu. Sura yangu nilikuwa nikifanya hivi pale pale, natokea meno hapa manne, umbo langu linabadilika na kuwa joka kama chatu, naanza kuondoka. Lengo langu mimi ni kumchukua mchungaji tuondoke naye, ili nikimgusa tu adondoke chini, watu waone amepata ajali, ameanguka, povu inatoka mdomoni, kumbe nimeondoka naye, tunaenda kuchinja. Sasa wakati naondoka, kumbe pasta ana macho ya rohoni ya kimungu. Akamwambia kiongozi wa sifa kwamba zimisheni sifa, nyamazisheni sifa, washemasi fungeni milango na madirisha. Alafu kiongozi wa sifa, imbisha wimbo wa kuabudu, tunataka tuombe, kuna kitu Mungu ameniambia anataka kufanya. Niliposikia vile nikasema toba, astaghfirullah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni hatari, hawa ni makafiruna, hapa wanatuua. Ikabidi sasa ni wa time. Walianza kuimba pale pale, wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wakati wanaimba, mimi nikaanza kuondoka kama nyoka. Sasa namfuata pasta, nimevuka viti vya waumini naielekea madhabahu, nimemkaribia, yani mbele yangu hakuna mtu mwingine, ni pasta. Nikaona pasta anapiga magoti, anainua mikono juu. Alivyofanya hivyo, nikaona machozi yanamtoka. Sasa kwetu kuzimu ilikuwa ni kwamba ukipiga magoti tunamaanisha umesema shikamo. Shikamo maana yake niko chini ya miguu yako, fanya unalotaka. Sasa mimi nilipoona hivyo nikasema alhamdulillahi rabbil alamin, yalakum talakum tafif alikafiruna. Nikawaangalia wenzangu nikawaambia makafiru wamesha salenda, kuja. Wanakuja, kumbe sijui yule pasta alivyopiga magoti, Roho Mtakatifu kafurika kanisani. Yaani niligeuka kumwangalia hivi pasta, yale mawatu tuliyoyaacha Mombasa kwa kuyatoroka ndani ya ile nyumba yameshafika kwenye hiyo kanisa na yamemzingira pasta, Yote manne yameshika mapanga. Nikasema tola, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ninarudi nyuma. Pale pale kanisa yote ikaanza kunena kwa lugha. Yaani unajua hiyo lugha mnanenaga kama ni katika Roho Mtakatifu, mnachokifanya hamjui tu. Ni hasara kubwa sana kwa shetani. Yaani mnaichoma moto vibaya mno. Shetani anaungua vibaya mno. Ndio maana warokole, Bwana asifiwe. Mlokole na kushauri usitende dhambi. Ukikamatwa na shetani wewe unavyomchoma saizi, akikupata ehe, sijui utafanyaje. Yaani atakusigina kwa kujilipa kisasi. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie. Yalipotokea nikashangaa kanisa lote wamejaa yale majitu yote yana moto yote, na tayari wale wenzangu wachawi wenzangu tuliomo humo kanisani walishakamatwa na tayari wanaombewa. Nikajua tayari tumekwisha. Tulipambana, tulipambana, lakini kwa nguvu za kiringe nikaweza kutoroka humo kanisani, nikarudi kuzimu. Nilipofika kuzimu nikapewa adhabu nzito, nikaambiwa sasa kwa makosa yako hakuna msamaha, lazima utoe kafara ya Habili. Kafara ya Habili ni ndugu unayempenda afe, ile damu ndiyo sadaka ya Habili. Nikaambiwa twende duniani, nikaletwa duniani, nikaletewa mama yangu, baba yangu, kaka yangu na dada yangu. Nikaambiwa chinja hawa iwe sadaka. Siwe kuweza kukataa kwa sababu huwezi kupingana na kiringe. Cha ajabu tu, nilipofika muda wa kutoa kafara, mchungaji baba yangu, mama yangu mchungaji, kaka yangu ni mwinjilisti na dada yangu ni kadogo, bado kanaombewa na baba. Tawaweza wapi? Kila nikitaka kuchinja nasikia moto, Yesu, moto, nakimbia, naogopa. Nilivyoogopa mara ya nne, nikapelekwa kwenye mashine ya unyago, kombo la unyago Red Dragon. Nikapigwa sindano ya sumu ya antidote chepa. Nikaambiwa ushetani uniingie, ubinadamu unipotee. Nikishaua nitarudi nikiwa nimeshamaliza kazi, nimetoa kafara. Lakini nilipopigwa hiyo sindano ya sumu, kilichotokea nilianguka chini, nikainuka huku natetemeka. Wakati nasogea nikachinje, kilichotokea nilisikia duniani kelele ya watu inasema Yesu moto, Yesu moto, Yesu moto. Sasa kuzimu inaogopa Yesu kuliko kitu chochote. Ikitajwa jina la Yesu, shughuli zote kule zina stop. Wanaangalia nani analeta Yesu, wanarudi nyuma, wanakimbia kujificha. Kama wanaotoka duniani wanakuja tena duniani, wanaenda chooni kula maji ili wawe salama, bila hivyo ni kufa. Kwa hiyo pale ilipotokea wenzangu wakatoroka, mimi nimefungwa, siwezi kutoka. Kilichotokea pale, nikaona kama ulimi wa mtu unashuka, unashuka, ghafla ukanivamia, ukaingia mdomoni kwangu. Nikaanza kuzuia ili niuteme. Ule ulimi ulikuwa wa moto unaniunguza. Wewe ukaingia kwa nguvu mpaka nikaumeza. Wakati najilazimisha ni uteme, ukapanda mpaka huku kichwani. Wakati nahangaika, ule ulimi ukanigeuza na mimi akili, unaanza kunilazimisha mimi sasa ndio niseme Yesu. Na huko ukisema Yesu, hiyo ni hasara nzito sana. Utakapokufa kwanza haieleweki. Ikabidi mimi nianze kuomba msaada. Wewe, ilishindikana. Mwisho nikajikuta kinakuja kitu kama chafya, kikanisukuma, nikajikuta nasema Yesu. Yaani nilivyosema Yesu, moto uliotokea hapo ulikuwa mzito sana. Tulikuwa na magereza huko, ambayo tumehifadhi misukule, lakini magereza yakapasuka, misukule wote wakatoroka. Tulikuwa na makombola ya uchawi, vifungo, nini, mafundo yote yakapasuka, kila tukapata hasara kubwa sana. Kwa ajili yangu kusema Yesu, kuzimu ikanikataa, ikabidi nihukumiwe kuuawa. Nikawa nimepelekwa mahakama ya kichawi, nikawekwa kwenye kitanzi na tayari nikahukumiwa kwa hukumu inayosema hivi: mwana wa Adamu hana budi kusalitiwa na mtu aliyejifanya ndugu yake, lakini ole wake yeye amsalitie mwana wa Adamu, maana tangu sasa atafungiwa jiwe la kusagia shingoni na kutupwa katikati ya vilindi vya bahari, na ndipo anguko lake litakuwa kubwa, na hapo atavuna alichokipanda. Baada ya kuhukumiwa hivyo, tuliohukumiwa tulikuwa waabudu shetani 250 ili tuuawe. Wenzangu 200 pale pale waliuawa na nyama zao zikapelekwa kuchinjwa. Lakini zamu ya kwangu, nikiwa natetemeka, nakumbuka nililia kwa uchungu, nikasema, wewe Yesu kafiruna, wewe ndio umeniponza. Sasa kama unanipenda niokoe, kama unipendi nakufa. Lakini maneno ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Kilichotokea pale, nikasikia kelele za moto, moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Nikajua Yesu sasa amechukia, ameamua tena kuja tena yeye kama yeye ili aje animalizie. Shetani amenichukia na Yesu amenichukia, sasa ole wangu nakufa. Wakati nasubiria kufa, nikasikia, nikaona kama moshi wa bluu mzito unashuka kutoka juu, huku unazunguka kwa kasi. Ndani ya moshi sauti nzito ya bezi inaniita, Amieli, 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 nifuate. Pale pale nikapoteza fahamu. Nilikuja kuzinduka nikiwa duniani tayari, kichwa nimeweka kwenye shimo la choo, kwenye shimo la choo. Nilivyoinua hivi nakuta nimejaa mavi mwili wote na ni duniani. Nikajiuliza hapa ni wapi? Wakati nashangaa sijui ni wapi, nikaona kamlango kenye mwanga, nikapita. Ile napita hivi, kumbe ni guest house, na mmiliki wa guest ni Batani Tatu, mwanachama wa Freemason. Akaniona akanijua, akasema, ah, kumbe ni wewe Alfanistasi Kabulalo, utakaa hapa kwangu, baada ya siku 7 nitakurudisha nikuombee msamaha. Nikakaa chini ya ulinzi wa kwake. Tunaendelea nafanya kazi hizo za ushirikina na uchawichawi. Siku moja wakatokea wachungaji wanakwenda kuhubiri injili sehemu, wakanikuta pale nikiwa nafanya kazi za uchawi. Wakayaona yale mapepo, wakayakemea kwa jina la Yesu. Nikakimbizwa, wakanifuatilia, mwisho wakanikamata, wakakemea, mashetani yakanitoka, wakanikamata, funga kamba, safirisha mpaka huko kwao Kigoma. Wakafanya maombi kwa miezi 4 na siku 26, ndiyo Mungu akanifungua na tayari nikapata uzima, nikawa mtu kama wengine, na ndiyo maana mpaka leo nimeokoka. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako, kama ningekuwa wewe ingekuwaje? Kilichoniponza mimi Katekela, nilimkataa Yesu mapema. Hata kuwepo kwangu saizi, namshukuru Mungu kwa upendeleo, kwa neema ya Yesu akaniokoa tena, si kwa matendo ya sheria, ni huruma za Mungu. Jamani, haleluya! Ndiyo maana ninakwambia ndugu yangu, dhambi isikutese, dhambi isikudanganye. Usijifariji kwamba siku moja utaokoka. Liwezekanalo leo lisingoje kesho, lisingoje kesho. Na usiogope kufa, eti watakuua, eti watakutenga, eti Watakuroga. Yesu aliyeokoa wengine kama mimi hivi atakuokoa na wewe, atakuokoa na wewe. Ndiyo maana Paulo amesema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Jamani, haleluya! Ninamshukuru Mungu, mimi sasa nilikwisha okoka na ninalo tumaini la kuingia mbinguni. Nataka nikutie moyo mtu wa mwanga, Yesu wetu bado anatupenda, haangalii wingi wa dhambi zetu. Yeye ni mwingi wa rehema, anatuhurumia kila saa, anatusamehe kila kosa, yupo kwa ajili yetu. Sema amen. Unapenda niendelee? Siku nikija mwakani nitaendelea. Simama juu, simama juu kwa miguu yako. Nataka nikuombe baraka za Bwana, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu na ukae nanyi nyote siku zote na hata milele. Kwa jina la Yesu Kristo nisaidie kusema amen. Nataka niombe na maisha yako. Yamkini ndiyo mara ya kwanza kusikia shuhuda hii, yamkini ndiyo mara ya kwanza kusikia injili hii, lakini neno hili Bwana amelituma likutie moyo. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kama ukimpa Yesu maisha yako, ni hakika yeye ni mwenye fadhili, atakusamehe dhambi, atakufanya kuwa mwana wake. Hautajuta tena, hautaonewa tena, atakusaidia na atakutetea. Hata kama unaumwa, yeye ni tabibu atuponyaye. Hata kama shida yako imeshindikana, yeye ni mwenye rehema, atakusamehe kabisa. Sema amen. Sasa naomba tuimbe wimbo wa kuabudu, alafu tuombe sasa. Nataka nikuombe. Wakati tukiimba, naomba wapendwa ndugu zangu huku sasa tusogee vile kama jana upande huu, na ndugu zangu mlio huko ng'ambo, naomba tusogee ng'ambo ya barabara ili tuombe pamoja. Msimame tu hapa, panatosha. Ndugu zangu walio ng'ambo ya barabara, naomba tuvuke barabara, tusogee, tusogee ili tuombe pamoja. Ndugu zangu kule wa baba wazuri kule chini ya miti, na ndugu zangu kule kwenye maduka kule chini kule, naomba tusogee karibu hapa tuombe pamoja. Leo ninaomba neema ya Mungu, ushindi wa kimungu juu ya maisha yako, ukakutetee ushinde vikwazo vyote vya milango ya kuzimu. Maana neno la Mungu limesema, Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Na neno limesema tena, yeye asiyemwachilia mwana wake bali alimtoa kwa ajili yetu sote, hatokosa kutukirimia na mambo yote pamoja na yeye. Nataka nikuhakikishie maneno haya, Mungu amezuia mvua isinyeshe ili uisikie injili hii. Mungu atairuhusu hii mvua inyeshe ili akubariki katika mazao yako. Lakini jambo moja kubwa, anahitaji moyo wako urudishe utayari kwa ajili yake. Hatokuacha, hatokuacha. Ni mwenye rehema, ni mwenye huruma, ni mwenye upendo, ni mwenye fadhila, anatupenda wote. Jamani, haleluya! Naomba tufunike macho yetu mbele za Mungu, alafu tuimbe wimbo huu wa kuabudu. Alafu sasa nitaomba kwa ajili yako. Naomba wote tuimbe. Asante.
Mataifa yote yatakusanyika wapi?
Eleza e Bwana,
Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika wapi?
Bwana, haleluya,
Kweli wakiimba, wakisema, wakikiri Bwana, watakayemkubali Yesu, wataimba
Bwana, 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 haleluya, Bwana, Bwana,
wakisema,
Bwana, haleluya, Bwana, Bwana, haleluya, Bwana, Bwana, haleluya, Bwana.
Bwana.
Wakiimba, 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 Bwana, haleluya, wakiimba, wakiimba, wakisema Bwana, haleluya. Mataifa yote yatakusanyika wapi zake Bwana Mwokozi. Wanadamu wote watakusanyika wapi zake Bwana Mwokozi. Wakiimba, wakiimba, wakisema Bwana, haleluya. Wakiimba, wakisema siku ile Bwana, haleluya. Watakiri, watasema, wakiimba Bwana, haleluya. Funika macho yako sasa mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hodari wa kuokoa, wewe ulituma neno nalo neno huponya. Wewe ndiye Mwokozi uliyetuumba wanadamu, na umelituma neno kwa ajili yetu. Lengo lako ni ili utusamehe dhambi, ututoe kwenye makucha ya shetani na uturudishe kwenye zizi lako, e Bwana. E Yesu, ninaleta nafsi ya baba huyu, nafsi ya mama huyu, nafsi ya kijana huyu, nafsi ya binti huyu, nafsi ya mtoto huyu mbele zako, e Bwana. Ameisikia injili hii, amelisikia neno lako, na wewe ni Mungu uokoaye, wewe ni Mungu uponyaye, wewe ni Mungu unayekomboa, wewe ni Mungu unayetoa nafsi kwenye giza la uharibifu. Ee Yesu, jioni ya leo ninawakabidhi kwako sasa. Ninatamka kuwatenga mbali na vifungo, kuwatenga mbali na shetani, kuwatenga mbali na uharibifu, kuwatenga mbali na milango ya kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, kila mmoja aliyesikia neno hili, walio wagonjwa waponywe, walio wafungwa wafunguliwe, kila roho inayosumbua maisha yao, kila roho inayotesa maisha yao, ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninaiamuru iwaachilie huru tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Sasa mwana wa Mungu, nisikilize, nataka tuhitimishe pamoja kwa maneno haya. Umeisikia sauti hii ya Injili na ni Mungu amenena nawe kwa uthibitisho wa shuhuda na mambo kama hayo. Wewe mwenyewe sasa unayajua maisha yako, nafsi yako inakushuhudia vile ulivyo na Mungu wako, kiasi kwamba hata sasa hivi kuna mwingine nafsi yako mwingine inakwambia Kwamba hapo ulipo hauna ulinzi wowote. Hata saa hii wachawi wakikuvamia wanakubeba, wakijaribu kukuroga wanakushinda. Na kuna mwingine hata hapa unaishi kwenye maisha ambayo ni ya mateso. Kila kitu unachokifanya kwa ajili ya mafanikio hakileti matokeo, unaishia hasara, hasara tu. Ni mtu una mipango mingi, una elimu ndio, unapanga vitu vingi, lakini wakati wa
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US$3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa, ninaliita jina la Yesu hapa, ninaiachilia nguvu ya uzima.
Promover TV, a home of testimonies.